Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Janet Mabusi, ni mkuu wa shule ya Tuliani Sekondari. Kama mnavyoona, tunashukuru sana kwa kutembelewa na NGO hii, na kwa kweli kama mnavyoona mabinti zetu wana furaha. Tuliani Sekondari ni shule kubwa ikiwa inajumuisha watoto wa kiume na wa kike, lakini pia tunayo idadi kubwa ya watoto wa kike na tunazingatia sana afya yao. Kwa hiyo ujio wa na upatikanaji wa taulo zetu hizi za kike kwetu umekuwa faraja, kituo ambacho tumepata bahati ya kupokea watoto ambao walikatiza masomo kwa namna moja au nyingine kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo sababu ya ujauzito, sababu ya kutopata mahitaji yao ya msingi na hali ya umaskini pia, njaa na magonjwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa namna hiyo watoto baadhi wa hasa wa kike wakajikuta wamekatiza masomo, lakini tunamshukuru Mama Samia, Mheshimiwa Rais, akatoa fursa ili waweze kurudi tena kwa mara ya pili kwenye masomo yao. Kwa hiyo sisi tumewapokea na tunawapa vipindi kwa mujibu wa vile ambavyo tumeelekezwa, na wanasoma na wana furaha. Kwa hiyo wenzao wamewapokea kwa namna iliyo nzuri, wanawafurahia na wala hakuna utofauti. Masomo ni yale yale na wanajumuika pamoja kwenye michezo, kwenye burudani, kwenye masomo, wako pamoja. Kwa hiyo wanashirikiana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kabisa ndoto zao zinafikiwa. Na tunashukuru kwa mwaka jana kituo chetu kiliweza kufaulisha watoto wengi ambao walirudi na kusoma tena wakaweza kufaulu kwa wingi na tukawa namba 1 kwa vituo vyote ambavyo vina hizi program. Lakini sisi hapa tukawa namba 1 kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo kwetu ni mafanikio. Na upatikanaji pia wa taulo za kike kwa ajili ya siku za hedhi pia unawasaidia, kwa sababu wengi ni wale ambao hawawezi kumudu gharama kama za nauli, njaa. Kuna watoto ambao wanapitia katika changamoto ya njaa, lakini tunavyowapa hizi taulo za kike wanajisikia ni sehemu ya jamii na jamii na wajali wanapokuwa mashuleni. Asante sana.
Walifaulu wangapi hao waliorudi shule?
Walikuwa watoto 37 na wakafaulu 27 kati ya wale. Yeah.
Na hao walioko shule sasa hivi maendeleo yao wanayo yakoje?
Wanaendelea vizuri. Sasa hivi tunao watoto 72 ambao wako kwenye mfumo, tunaendelea nao na tunaamini wakija kufanya mtihani mwaka huu hapo Novemba matokeo yatakuwa mazuri sana.
Ushiriki wao darasani nao ukoje? Hawana sababu labda?
Ushiriki wao darasani ni mzuri, kama nilivyosema wako kwenye changamoto, lakini bado wanajitahidi kuja shuleni na sisi tunajitahidi kufanya follow up ili kutopoteza hata mmoja. Wale wote waliosajiliwa wamejiandikisha, basi tunahakikisha kwamba ikifika mwisho wa mwaka wanafanya mtihani na wanafikia malengo yao.
Kwa hiyo tangu wameanza kurudishwa mmeshapokea kama wangapi pamoja na ambao wamemaliza?
Tumeanza kupokea mwaka jana. Hii ni kwa mara ya pili ambao tunao watoto, na hii programu ni endelevu. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi tuna watoto wako 72, tunategemea mwakani wataongezeka kadri ambavyo wanapata mwamko kwenye jamii kwamba kukatisha masomo labda kwa sababu ya ujauzito sio mwisho wa masomo, kwamba kuna nafasi nyingine ya mtoto wa kike kurudi shule na akasoma na akatimiza ndoto zake.
Ni nini siri? Umesema nyinyi ndio mmeshika nafasi ya kwanza kwa shule ambazo zina hizi program. Nini siri ya nyinyi kushika nafasi ya kwanza?
Siri yetu ya mafanikio ni kuwatia moyo watoto na walimu wanaofanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba wanawafundisha na wanamudu yale masomo yao. Lakini pia tunaiomba rai kwa jamii kuwatia moyo ili wasione kwamba kuna makosa yalifanyika, kwamba ile tu ni sehemu ya maisha, lakini pia una nafasi ya kurudi na kuifukuzia ndoto yako na kuitimiza. Kwa siri ya mafanikio kama shule ni kujituma, walimu kuwatia moyo watoto wale wa kike ili waweze Kuondokana na ile dhana kwamba labda umepata ujauzito basi ndio mwisho wa maisha yako wa kukizi mandoto zako. Kumbe unapopata ujauzito sio mwisho, unaweza ukarudi tena kwa mara nyingine shuleni na ukatimiza malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea.
Kwa upande wake, ofisa elimu maalum halmashauri ya wilaya ya Kinondoni ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, Laititi Mombeki, amesema katika wilaya hiyo wana wanafunzi waliorejea shuleni 150 na kubainisha kuwa maendeleo yao ni mazuri kwa kuwa tayari wanajitambua na wanafahamu wanachokifanya shuleni.
Kwa kweli kutoka shirika la Safe Haven limetusaidia sana, hasa katika halmashauri ya Kinondoni. Si mara ya kwanza kufika hapa, ni shule nafikiri kama tatu nimeshawapeleka mimi, kwa sababu kuna mwenzangu ambaye alikuwa anashirikiana nao kupeleka hizi taulo za kike, lakini huyo mwenzangu alikuwa likizo. Kwa kipindi yuko likizo, mimi nimeshawapeleka shule sasa shule ya tatu. Na hizi taulo za kike ambazo wanatuletea zinatusaidia sana, kwa sababu hizi shule zetu wazazi wengi hawawezi kuafford kuwanunulia watoto wao taulo za kike. Kwa hiyo wanatumia haya matambara ambayo sio salama katika kujihifadhia, kujitunzia. Kwa hiyo wanakuwa hawawezi kuyafua vizuri. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanaumwa tumbo, na unakuta mara nyingi wanaumwa umwa ama UTI nini, ni kutokana kwamba wanatumia njia ambazo sio salama. Kwa hiyo hizi taulo za kike zinawasaidia sana mabinti wetu wakizitumia, na tukiangalia shule ambapo wametusaidia kupeleka, hiyo hali imepungua kwa kasi kubwa sana. Ninawasiliana na walimu na hiyo shule ya Kambangwa, na nimetoka kuwasiliana na mwalimu kwa sababu tutaenda pale na kamati ya ukimwi. Nimejaribu kumuuliza vipi wanaendeleaje mabinti, kwa sababu walipeleka huu msaada wa taulo za kike. Ameniambia mama, wametusaidia sana na mabinti saizi naona ile hali ya mara tumbo mara UTI yanaanza kupungua kwa kasi, na elimu ambayo wameitoa na kuzingatia vile vigezo, amewambia jinsi walivyowaelimisha kwamba hii taulo hutakiwi kuitumia zaidi ya masaa 8, na watoto saizi wameanza kuzingatia. Hata kwa wale ambao shule nyingine ambao hawajafikiwa, tumeshamwambia afisa wa afya kwamba ajaribu kutoa hiyo elimu kwa walimu wengine, na amejaribu kuandika barua kutuma kwenye baadhi ya mashule. Kwa hiyo na wao pia wanazingatia, lakini hii tumeipata kutoka kwenye hii foundation, ndio wametusaidia sana kueleza hicho kitu. Kilikuwa hakijawa nani sana, ndio misaada inatolewa, lakini wao wamejaribu kutoa na elimu kidogo, yani wakifika wanatoa elimu kwa wanafunzi. Kusema ukweli, mimi naona ni msaada ambao unatusaidia sana, na hapa ukizingatia kuna wale mabinti ambao walikuwa wameshakatiza masomo na wao.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Heaven Dr. Khadija Hassan amesema taasisi hiyo iliyoundwa na madaktari 6 ilianzishwa baada ya wataalamu hao kukumbana na kesi za madhara ya wanafunzi kupata mimba, hivyo wakaona ni bora kushughulikia tatizo hilo kwa kuwakinga mapema.
Safe Haven ilianzishwa ili kusaidia, tulikuwa tunapata cases nyingi za watoto wadogo wanapata mimba, alafu inakuwa ni after effect. Inakuwa wanakuja hospitalini baada ya tukio. Tukakuja kugundua kuwa elimu ya afya ya uzazi haifundishwi kwa sana katika jamii, especially area za Kinondoni. Kwa sababu inakuja kuwa ni swala, ukimuuliza mwalimu anasema ni swala la mzazi, mzazi anategemea mwalimu atamfundisha. Ukiangalia sasa hivi kwa Tanzania, sisi ndio nchi ya kwanza kwenye East Africa kwenye tunaongoza kwa mimba za utotoni. 1 in 4 is a lot, inamaanisha 3 in 10. Kwa sisi tukaona kuwa hichi ni kitu tunaweza kukiprevent. Kwa nini tusitoke tukaanza kuhamasisha watoto kwa wakiwa umri mdogo, kuwapa hizi elimu ili waweze kujitambua, ili waweze kujua nikibakwa naweza kwenda hospitalini nikapata dawa ili kuprevent pregnancy, au naweza kupata dawa PEP nikaanzishiwa nisipate ukimwi. Tukaanza kazi zetu kidogo kidogo kwa kuvolunteer kama peer counselors Kinondoni, baadaye ndo tukafungua kama shirika. Mpaka sasa hivi tunafanya kazi na shule kama 6 za area ya Kinondoni tu, kwa sababu hatukutaka kuja stretch. NGO nyingi zinafanyaga kazi zinataka kuwa kila sehemu. Sisi tuliamua tuanze kuona changes kwa sehemu tunazofanya. Sisi tunafanya kitu kinaitwa Jamii Elimika, ni integrated approach. Hatumgusi tu mtoto but Wazazi, walimu, health workers na pia wazee wa dini, kwa sababu tunasema tukitoa hii elimu kwa hawa watu wote ndio anayemgusa mtoto. Hata ikitokezea jambo nyumbani, anaweza kama hawezi kumfungia mwalimu, mzazi, hata ndugu na jamaa aliyeko karibu yake. Tumekuwa tunatoa pedi, lakini pia tunahamasisha watoto kutoa elimu ya afya ya uzazi. Tulikuja Tuliani maana tulipewa habari kuwa ndio kituo kipekee hapa Kinondoni kinatoa msaada kwa kufundisha watoto waliopata mimba mapema, wana center. Na tukaangalia kuwa wao pekee yao ndio mpaka sasa hivi wamepokea watoto 70 na tunaomba na hivi tumewaletea kwa nyinyi kwa wataongezeka. Watoto wengine wenye hizi changamoto wako nyumbani watajua kuwa lazima kuna center fulani inawahudumia.
Kwa upande wao wanafunzi ambao wamenufaika na mradi huo walikuwa na haya ya kusema.
Amina Mzee Saidi, natokea Tegeta, nasoma shule ya sekondari Tuliani. Chanzo kilichosababisha mimi niache shule, nilipata ujauzito, nilishindwa kuendelea na masomo, nikashindwa kufanyiwa vitu vyangu vya kuweza kuendelea shule. Kwa yani nashukuru Samia alivyotoa hii fursa ya watu kuja kusoma hapa, yani imesababisha mimi nije kujiendeleza na kitu ambacho nilichokuwa nimekiacha njiani. Kwa yani nina furaha na nawashauri hata waliokuwa nyumbani waweze kuja shuleni. Ni kawaida tu, hamna vitu ambavyo vinavyokwaza. Yani kama wanavyosoma wanafunzi wengine, sasa sana tunavyosoma sisi ambao tulikuwa tumepata ujauzito. Walimu wetu wanatufundisha tu vizuri, hawatunyanyasi, tunapewa tu masomo vizuri. Basi kwa naomba tu mliokuwa nyumbani mje shule.
Naitwa Selina Bonaventura Msaki. Niliacha shule 2018 nikiwa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Nyumbu Secondary School ambayo ipo Kibaha Pwani. Mimi katika mradi wa Mama Samia nilijisikia furaha sana kurudi tena shuleni kwa sababu nilikuwa na ndoto zangu za kutimiza, lakini nilipata ujauzito nikiwa na umri wa miaka 16 ambao nilipata katika ushawishi tu wa marafiki, nikajikuta nimeingia katika mambo yasiyokuwa mazuri na hatimaye nikapata ujauzito. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu kwa Mama Samia rais wetu kwa kutupa hii programu ya SEQUIP kurudi tena shuleni, na ndoto zangu natamani kuwa mwanasheria. Pia na washauri ambao wako majumbani ambao hawajaja katika programu hii wanaweza kuja kwa sababu hii fursa bado ipo.
Kwa nini mwanasheria?
Kwa sababu ni ndoto yangu ya toka muda.
Ni vitu gani umeviona kwenye sheria ukasema sasa nataka nijikite huko?
Ni haki za binadamu.
Okay, sawa. Mtoto wako na umri gani?
Mtoto wangu ana miaka 6 sasa.
Okay. Sawa. Ulimaliza mwaka gani shule?
2018.
18, aha, mpaka sasa hivi 23, sawa. Na umemwacha na nani mtoto?
Mtoto yupo Morogoro kwa dada yangu analelewa kule.
Waliipokeaje baada ya kusema unataka kurudi shule?
Kuna wengine waliopinga na kuna wengine walikubali kusema kwamba endeleza ndoto zako. Na kwa sasa nilifurahi sana kwa sababu alisema kama dadangu mmoja alikubali akasema lete mtoto nikulelee ili uende shuleni.
Wazazi?
Kwa wazazi sina, nalelewa na dada zangu.
Sawa, sawa. Na wanafunzi wenzio wanakuchukuliaje?
Wanafunzi wenzangu wananichukulia kawaida kwa sababu sina kasoro yoyote, kwa sababu karibia wengi tuko sawa, tulipata ujauzito tukiwa mashuleni. Kwa hawana shida yoyote.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.